Kwa wiki hii tunaendesha wiki ya udahili kwa wanafunzi wetu wapya ambao wameanza kuwasili tangia tarehe 15. Wameanza kufika hapa, tunawapokea. Tuna sehemu tatu ambazo tunawapokelea wanafunzi. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya wao kujisajili katika mfumo wetu, ambapo wao wenyewe wanajisajili. Tumewawezesha kwa kutumia simu zao za mikononi. Anafanya hatua za usajili, analipa malipo. Hatua ya mwisho anakuja katika library yetu pale, tunahakiki vyeti na kwenda dawati la malazi ambapo ataomba malazi kwa yule anayependa kulala ndani ya kampasi yetu, atapangiwa malazi, ataenda kulipia, mwisho atapelekwa mabwenini. Kwenye uwanja wetu tuna maonyesho ya bunifu mbalimbali ambazo wanafunzi wetu wa taasisi wanazitengeneza. Tunawaonyesha wanafunzi wapya waone ni nini hasa wanakuja kufanya, na ili waweze kupata moyo na yeye aweze kujua kwamba sasa nakuja katika taasisi ya teknolojia, kwa nahitaji nami kutengeneza kifaa au kubuni vifaa mbalimbali vitakavyoweza kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Kwa wanapita katika banda letu pale, wanafunzi wanajionea, na kuna wanafunzi ambao wametengeneza hizo, wanawaelekeza ni kwa namna gani wamezitengeneza hizo bunifu na zinafanya nini na zinatatua changamoto gani katika jamii yetu. Na mwisho tuna mada mbalimbali ambazo tunawaelekeza wanafunzi wetu wapya namna ya kutii sheria za nchi na sheria za taasisi. Kwa tumewaleta watu mbalimbali kutoka vitengo mbalimbali, kutoka vitengo vya cyber ili waweze kujua sheria za mifumo na ni hatua gani zinazochukuliwa anapokiuka sheria za mifumo. Kuna watu wa TCRA ambao na wenyewe watakuja kutoa maada. Kuna watu wa saikolojia, tunaamini kwamba hawa watoto bado ni wadogo, wanahitaji kulelewa kiakili, kimwili na kiafya. Kwa hiyo watu wa saikolojia na wenyewe tumewaalika, watakuja kutoa mada mbalimbali ili waweze kuwajengea watoto wetu uwezo wa kujiamini na uwezo wa kuzingatia yale wasipate matatizo ya kiafya ya akili. Vile vile tuna watu wa mtandao wa jinsia na wenyewe watakuja kutoa mada zao kuhusiana na masuala ya unyanyasaji, ukatili na ni namna gani wanaweza kuepukana na hayo masuala na ushauri na saha. Kwa yote haya ni kumjengea mwanafunzi anayekuja hapa DIT kwamba anakuja kusoma ili awe mwanafunzi bora aliyekomaa kiakili na kimaadili.
Kwa hiyo hii ni kampeni ambayo sisi kama kitengo cha uchunguzi wa makosa mtandao, wasimamizi wakubwa, tunaamini kwamba kufanya hivi tutapunguza crime kwa asilimia kubwa sana. Lakini vivyo ni elimu endelevu ambayo tunaendelea kuifanya katika vyuo vyote hapa nchini, hata kwa shule za sekondari. Kwa hiyo hiyo ni programu ambayo ipo ambayo tunaendelea nayo. Wito wangu ni kwamba wajaribu kuangalia DIT walichokifanya ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu wamegundua kwamba kuna muhimu sasa kuweza kuwashirikisha wenzetu wataalamu ambao ni wa jeshi la polisi kitengo cha uchunguzi wa makosa mtandao, ili waweze kuja kutoa elimu hapa shuleni, kwa sababu tunalenga sana hao wanafunzi. Wanafunzi hao tunaamini kwamba ni kizazi ambacho ni viongozi wa baadaye. Sasa tusipowapa elimu, na maana sasa tutapata viongozi ambao kidogo watakuwa hawana uelewa mpana sana kwenye hii teknolojia.
Sasa tunapoendesha zoezi la orientation tunawapa taratibu zote hizo ili kusudi aweze kujua nini anatakiwa kufanya. Sasa kwa leo siku ya kwanza tumewapa hizo guideline na kesho na mpaka Alhamisi, Ijumaa na Jumatatu tutakuwa na zoezi hilo la orientation ambao kila wanafunzi watakuwa wanafahamishwa.
Orientation hii inatusaidia vitu vingi sana. Mwisho wa siku wanafunzi wetu hawa wapya wa mwaka wa kwanza kujua taratibu za mitihani, taratibu za kufuata guidelines zetu, ambapo kama prospectors, ambapo inabidi wafahamu mwisho wa siku ukifanya nini utapata nini na ukifanya nini utapata nini.
Kwa mafunzo haya leo yametoa mafunzo mengi. Yaani hii ni orientation, maana ni kama tunatambulishwa mazingira ya hili eneo, ya kichuo. Kwa maana unaelekezwa kwamba jengo fulani na kazi fulani, kwamba bloku fulani wanaishi watu fulani, Kwamba ofisi fulani zinapatikana eneo fulani. Wametuelekeza mambo mengi sana, kwa mfano mambo ya kimtandao, mambo ya kuishi na watu vizuri, kwamba kitu fulani bwana inabidi ufanye hivi ili uishi na wenzako vizuri, au kitu fulani ukifanya tu unaweza ukafukuzwa chuo, au kitu fulani fanya hivi ili ufaulu katika masomo yako. Maana wengi wanaotuelekeza hapa ni wale waliotangulia. Wito wangu wa taasisi hii ya DIT, naomba waendelee zaidi kuongeza hata siku za kujifunza haya mafunzo, kwa maana kuna mwingine anaweza akajifunza leo lakini akili yake ikaa hapa haipo, nakuta haelewi vizuri, ila wakiweka tena siku nyingine tena watu waje tena kujifunza, hiyo itasaidia sana. Maana kila mtu atakuwa aware, maana anakuwa anajua kitu fulani kina faida fulani. Maana unapokuwa unafundishwa sio kwamba wote wanaelewa. Kwa hiyo na siku nyingine tena waweke